Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.
Dumu. Huyu mwanadada ameomba ushauri, anaitwa Eliza. Somebody Elizabeth anasema Barazani simwelewi dada yangu, kila akija kunitembelea yeye huwa haniambii, instead anamwambia mme wangu. Mimi nimeolewa, yeye pia ameolewa. She's our firstborn sister. Lakini akija kutembea kwangu ataambia my husband, haniambii mimi. Is that right? Naomba ushauri.
What is her fear? Anaogopa nini?
Anasema kwamba anaitwa Elizabeth, lakini dada yake ameolewa na yeye pia ameolewa, lakini anasema kwamba dada yake akija kutembea kwake kila mara, hakuna siku dada yake humwambia.
Uzuri, si umesema watu wameolewa. So
Yeye ushangaa tu mgeni amefika. Akimwambia, "Eh, vipi kwani umekujaje kimya kimya?" Anasema, "Ah, si nilishamwambia mume wako."
Lakini nakuuliza, wajua kama ingekuwa kwamba huyu dada mwingine mkubwa hajaolewa angekuwa na wasiwasi anaweza mrusha bwana.
No, it's bad manners.
Lakini nauliza tu, ana wasiwasi gani?
Yeah. It's bad manners. Hakuna cha wasiwasi, whether ni wasiwasi ama si wasiwasi, mwisho wa kuisha it's bad manners.
Okay.
Aambie dada yake, dada yake mkubwa anafaa kumwambia huyu dada, "Sis, I am coming."
Thank you. Now ushajibu kwamba ushajibu, basi yeye amwambie, by the way sis, ukiwa unakuja kwangu baba nani aniambiangi, uwe unanipigia mimi unaniambia.
Ni heshima.
That simple. Hii si kesi.
Unaona ni dada yake mkubwa.
Siambie tu sister yake usikuwa na call baba nani.
Unaona amesema ni dada yake mkubwa, kifungua mimba wao, ikosi anamuogopa.
Haijalishi, haijalishi.
Eh?
Haijalishi. Na sasa kama dadake asikizi Jambo Kenya, tamse yeah, aende tu call her.
Amwambie tu moja kwa moja. Ndio maana anaomba ushauri, anaomba ushauri.
Just call your sister and tell her, my sis, anytime you want to visit me, kindly let me know. Wacha mimi mwenyewe nijue, usipigie baba watoto.
Lakini hata huyu sister ana kichaa sana.
Hana kichaa.
Huyu dada mkubwa ana kichaa. Kwa nini huwa anakuja kwa anamwambia ndugu badala amwambie the sister?
Wajua watu wakisha Melody, Melody, kwa sababu hujaolewa utamuona kichaa, lakini watu wakishaoana, hizi familia zote wanajuana, wanapenda, yani there's no big deal.
Ay, hapana. No, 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 no.
Lakini wewe kwa sababu kwa upande huu mwingine ndio unakala karoho kawivu, lakini listen, listen, let me tell you kwa mfano.
Ah, ah. Si roho ya wivu, niambie mimi ni heshima. Nani hupokea wageni kwa nyumba?
Okay, let me tell you this. Kazini yangu akija kutembea kwangu atapigia Mama Adams na amwambie nitakuwa nawatembelea Sunday. And I take no offense. They already know huyo ni
Nani hupokea wageni? Nani hupokea wageni kwa nyumba? Ni mama ama ni baba?
yeye alikuwa na inform atakuja kusema unipikie.
Nani hupokea wageni?
Huyu ana wasiwasi.
Nyumba ni mama hupokea wageni. Kwa hiyo mwambie huyu mwenye nyumba mama kwamba nitakuja kama mgeni.
Huyu ana wasiwasi ya bure. Okay, tukisema kuandaa na nitakuuliza nani atanunua hizo vitu vyote vya maandalizi?
Nani hupokea wageni? Utanunua na utaandaa, si kina mama ndio wanapokea wageni kwa nyumba.
Huyu msichana tu ana mambo ya kwake, especially huyu alishaolewa ni mkubwa, eh?
It's not respect. Hata kama.
Haina shida. And then I've told you, hizi familia wakishaoana, it does not matter who you will tell, tunakuja kutembea.
Tell your sister. Tell your sister. Let your husband, let the in-law, huyo ambaye ni shemeji yako ajue ndio, lakini at least ukuwa umemwambia dada yako mwanzo. Sio dada yako ashangae mgeni umeshafika alafu unamwambia, "Ah, si nilishaambia shemeji."
Hiyo ni issue. Basi kama kuna issue, basi ye mwenyewe aambie dadake mkubwa asirudi kupigia bwanake.
No. Si ati amkanye kuongea naye kabisa.
Wacha twende.
Heshima idumishwe. Yule dada amwambie dadake mdogo nakuja kutembea. Then akitaka kumjuza shemeji yake ni sawa, lakini huyu dada mdogo asilearn from the yani umefika kwa mlango alafu anasema niliongea na baba fulani.
So naulizaje? Okay, kwa kuambia shemeji yake ama huyo mume wake, lipi liliharibika?
It is bad manners. She's feeling she's always left out of this.
Chakula kikuiva.
It's not right.
Twende shambani, tukirejea.